Kampeni za muungano wa Azimio One Kenya katika eneo la Ukambani. Kikosi kilichoongozwa na mgombea urais Raila Odinga kimewasihi wakaazi wa kaunti ya Makueni kuunga mkono kufanikisha azma yao ya kuingia Ikulu baada ya kura za Agosti 9.
Tunaleta mabadiliko ambayo itasaidia watu wetu wote na tutasaidia hata wanyonge.
Raila ameahidi kuwa suala la uhaba wa maji na baa la njaa Ukambani litapewa kipaumbele na serikali yake.
Hawatalala na njaa. Jamii yale yote utapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi.
Wakati huo huo, muungano huo una imani kuwa kurejea kwa Kalonzo Musyoka kutasaidia safari ya kuingia Ikulu.
Mimi kama nitakuwa waziri mkuu wako na dada ambaye ni Martha Karua akiwa deputy wako, mimi nitahimiza hiyo serikali ya baba ihakikishe dual carriage way kutoka Nairobi mpaka Mombasa.
Mbali na hayo, muungano wa Azimio umepuuzilia mbali madai kuwa unapanga kuiba kura katika uchaguzi mkuu. Viongozi wa Azimio wamesema madai ya Kenya Kwanza ni ya kupotosha.
Hakuna kura ambao chama ya udaku iko nazo. Nyinyi wenyewe mjiangalilie nchi, muangalie pwani, muangalie Ukambani, Nairobi, Magharibi, Nyanza, Masaini, hata mkija mkoa wa Kati muone Martha Karua hapo, Rais Uhuru hapo, na mimi hapo. Hizo kura zinaenda kwa baba.
Hata kuwa kwa debe, na kama serikali ingelifuatilia kikamilifu, yeye alichukua shamba la serikali akaweka hoteli yake.
Ziara hii ya Azimio katika eneo la Makueni itaendelea hapo kesho katika juhudi za kujitafutia kuungwa mkono zaidi. Busara Naman, K24 saa 1.